Wazazi wajitahidi, hata kama labda pengine unatoka, basi huyu mzee mwenzio huku nyuma ujue kwamba umemwachia majukumu mazito, kwamba awasimamie watoto waende shule na wakirudi awasimamie watoto kuwapeleka chuoni, waende wakafundishwe na dini, waweze kujua wana umuhimu gani hata kwa wazazi wao.
Umezungumzia masuala ya mzazi mmoja kusafiri labda miezi mitatu au mingapi, ile mzazi analea mtoto peke yake.
Anaweza kusafiri miezi Sasa hilo nalo pia ni shida, sababu mtoto akiwa analelewa labda na mama tu bila baba, kuna mambo mengi anayakosa, kwa sababu huwa mara nyingi sana mwanamume ni kichwa cha nyumba. Sasa kichwa cha nyumba kikikosekana, ina maana tayari mtoto atakosa kujua mengi ambayo yanahitajika yatoke kwa baba.
Wazazi kama hao wafanyeje ili kupata huo msaada wa malezi kwa mtoto?
Yaani malezi kusema ukweli ya kulea labda mwanamke peke yake, hili ni swala moja gumu kabisa, ni swala gumu sana.
Mm.
Na ndio maana unakuta baadhi yao wengine wanashindwa mpaka mtu anaamua kwenda kutupa kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu ndo kashamleta hapo kwa njia ambayo si ya halali, lakini ndo Mungu kashamleta kwa sababu ulitoka wewe ukaenda kufanya jambo na ukachukua ujauzito.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inatakiwa kama uwezo wako mdogo uende sehemu ambazo zinazojulikana ukaombe msaada, usaidiwe. Wako watu wana pesa, lakini bila kujitokeza atakusaidiaje? Jitangaza kwamba jamani, mimi nina 1 2 3 4, utapata wahisani kusaidia.
Mm.
Wakina mama msifanye hivyo, kutupa watoto,
Kufanyaje? Bali wafanyeje?
uende sehemu zinazojulikana, hata msikitini nenda kaombe, jamani, mimi nina 1 2 3 na mtoto huyu amempata nje ya ndoa, naomba msaada nisaidiwe. Utasaidiwa kuliko kuchukua hatua kumtupa.
Kulikoni ya kwenda kumtupa.
Ni dhima huyu, pengine mtoto huyo ambaye umempata kwa njia hiyo, pengine ndo ambaye atakusaidia wewe. Sasa umemchukua umeenda kumtupa, Mungu akupe mwingine. Kama hujapata ndio shabaki hivyo. Sasa mimi ningepata mtoto labda angenifanyia 1 2 3, ulimtupa.
Mm. Umemsikia ustadhi hapa alipozungumza kuhusu wanawake kutupa watoto, ehe?
Ndio, mimi naungana naye ustazi hapo kuhusu swala la kutupa watoto ovyo, kwa sababu mimi binafsi nilitokewa na tatizo. Mimi ni dereva, katika abiria niliyokuwa nimewabeba ndio wa daladala na magari mengine tofauti tofauti.
Dereva wa daladala. Mm? Na siku hiyo ulikuwa unatokea wapi? Ruti ilikuwa ehe.
Nilikuwa natokea Chanika kwenda Karume Machinga Complex.
Ehe, ikawaje?
Basi ndipo gari lilipofika sehemu moja wanaita Kigogo Kinyamwezi, walipanda wa mama fulani hivi kama watatu hivi katika mchanganyiko wao, nisiowafahamu kwamba gari ilikuwa imejaa sana, imejaa sana abiria.
Mhm. Usiowafahamu. Mhm.
Yule mmoja wapo alikuwa ameshika mtoto, alikuwa amemshika mtoto tu bila, amempakata mtoto bila kumfunga kwenye nakanga na nini.
Amepakata.
Alipofika kwenye gari pale, ikabidi katika kuomba msaada akamuomba abiria mwenzake alikuwa amekaa karibia na mlangoni, akamshika yule mtoto.
Mhm.
Alipomshika yule mtoto, basi tukasogea na safari, tukaendelea na safari, tukaja Gongo la Mboto, tukaendelea na safari Buguruni. Kufika Buguruni Rozana pale watu wakawa wamepungua pungua kwenye gari. Angalia dalili za yule mtoto kuja kupokelewa, yule abiria alikuwa amepewa akae naye yule mtoto pale amsaidie yule mama, kwa sababu gari ilikuwa imejaa sana. Ikawa hajaonekana mama, nafikiri alishukia vituo vilivyokuwa nyuma huko vilivyo.
Kashashuka mama, kashashuka.
Basi katika kushuka kule ikabidi huku na huku,
Ukafika mwisho wa safari yako.
tukafika mwisho wa safari yetu ambayo ni Karume. Kufika Karume pale, yule bwana naye akawa yule ambaye alikuwa amepewa yule mtoto amshike, akawa anataka ashuke kwenye gari.
Ukaiji
Sasa ndipo ikabidi sasa kuangalia abiria yeye ndio wa mwisho aliyobaki.
kwa mziki umebaki kwako na kondakta.
Ya, ikabidi sasa tubageni kwamba huyu mtu tunampeleka wapi, kwa sababu hata kama tukimchukua sisi wenyewe tukiwapelekea ndugu zetu au wake zetu na nini, katika ni maana ni binadamu, yule ni mtoto, ni malaika wa Mungu.
Mm.
Basi tukashindwa na hilo zoezi, kwa sababu unaweza ukaonekana labda mwizi au na nini, umeona, kwa sababu mtoto yule hatujui kwamba yule mama yake ametokea pande gani, ametokea wapi. Nikarudisha gari Buguruni Police Post.
Mhm.
Fika Buguruni Police Post pale, Kondakta wangu akashuka, kwa sababu ilibidi nibaki na gari, akashuka na yule mtoto na yule abiria ambaye alikuwa amekabidhiwa yule mtoto kumshikilia, kwa sababu gari ilikuwa imejaa sana, walikuwa hawana uwezo wa kusimama na yule mtoto akiwa amemshika. Ikabidi sasa katika kurudi pale Buguruni na yule abiria, ikabidi sasa waende wakastatement police post pale kutokana na swala hilo la mtoto huyu.
Kwa hiyo moja kwa moja wanawake wasitelekeze watoto wala kuwatupa.
Sasa ukitelekeza watoto ni kwamba wewe hata Mwenyezi Mungu umemtelekeza, umjui Mungu. Moja kwa moja wewe una haki ya kwenda motoni.
Kwa hiyo wanawake na mabinti unawaambia nini?
Wamuogope sana Mungu, waache dhambi hizo za kutupa watoto, ya kutoa mimba. Unaweza ukafanya kitu kama hicho alafu enda ikawa Mwenyezi Mungu asikupe tena baraka hiyo, ukawa umepishana nayo.
Ukajilaani kwenye uzee wako.
Unajilani na pia laana hiyo itakuwa ni laana kumu moja kwa moja mpaka kiama.